Baada ya kuangalia changamoto tuliyokuwa nayo, tuliona kwamba kuna baadhi ya wilaya ambazo zinajirudia mwaka nenda mwaka rudi, zenyewe ukichukulia 20 za mwisho unazikuta ziko pale, 10 za mwisho ziko pale. Mkakati tuliochukua ni kwamba ni kutoa mafunzo. Ni tuna mkakati wa jumla wa mafunzo kazini kwa walimu, lakini kwenye hizi wilaya ambazo zina changamoto kubwa zaidi tumeweza kuamua, tumetengeneza programu tofauti ambayo tunazichukua zile wilaya tunazifanyia walimu ambao wanafundisha yale masomo ya msingi ambayo ni hisabati, hasa hisabati, sayansi na masomo yale ya msingi. Tunawachukua tunawapatia mafunzo. Na kwa mwaka huu mwanzoni tulikuwa tumeanza na wilaya 10, tukaona kuna mafanikio, manake mwaka uliofuatia tukakuta zile wilaya zimeondoka katika zile shule za mwisho ambazo ni hafifu. Baada ya hapo, safari hii tumeongeza, tumechukua wilaya 20 ambazo kwa kweli hazikufanya vizuri katika kufaulisha watoto, katika kusomesha watoto. Kwa hiyo hizi wilaya 20 kuna walimu zaidi ya 800 ambao wako katika kanda tofauti tofauti, ambao wenyewe kitu kikubwa wanachokaa wanapewa mbinu za kufundishia. Manake mara nyingi unakuta swala sio kwamba mwalimu hawezi kufundisha, ila ni mbinu gani atumie. Kwa hiyo hata jinsi ya approach ya kuwafundishia watoto inatakiwa vile vile iweze kutambua mila tofauti na desturi za makabila tofauti. Sasa utakuta mara nyingi hizi shule ambazo hazifanyi vizuri zinatokea maeneo hasa ambayo ni ya vijijini, na utakuta kuna mila fulani. Kwa hiyo katika licha ya kwenda kuwafundisha hawa walimu stadi za kukabiliana na hizi changamoto mbalimbali za desturi za mila, lakini vile vile wanapewa mbinu bora za kuweza kufundisha na kumudu mazingira tofauti tofauti ambayo wanafundisha. Na kwa kweli yameonyesha mafanikio makubwa, na hii ni mkakati ambao sisi Wizara ya Elimu tunajipanga kwamba utakuwa ni endelevu. Swala sio mwaka jana na mwaka huu tu, ni kwamba utakuwa unaendelea, na kama mlivyoona unafanyika katika maeneo ambako hizi wilaya zipo. Hatusemi tunawakusanyia wote Dodoma au tunawakusanyia wote Dar es Salaam, hapana. Kama sasa hivi kuna mafunzo yanaendelea Chemba ambayo tumeyafanyia kwa pale Kondoa, kuna mafunzo yanaendelea Kilindi, kuna mafunzo yanaendelea Korogwe. Kwa hiyo utakuta ni zile wilaya ambazo kwa kiasi fulani zina changamoto kubwa za kimila pamoja na desturi za watu na ambazo zinadidimiza elimu.
Tumejaribu kuandaa moduli zetu zikae katika mfumo wa activity ili walimu waweze kufanya shughuli zaidi, waweze kufanya vitendo zaidi za ujifunzaji, tofauti na zamani ambao walimu wengi walikuwa wakishaingia darasani wanaanza moja kwa moja na kanuni ya kuweza kusovu au kutatua swala lote la hisabati. Kwa hiyo moduli zote mbili ambazo tumeandaa kwa upande wa msingi na sekondari zote zinamjengea mwalimu uwezo wa kuweza kujenga dhana halisi ya kile kitu ambacho anaenda kujifundisha. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hizo shughuli zetu kwa maana kwamba kuwajengea zana zaidi ili waweze kupanua wigo wa uelewa hasa kwa watoto wale wanatoka katika mazingira vijijini. Na vifaa vingi ambavyo tunajaribu kuwaelekeza ni zana zile ambazo zinapatikana katika mazingira yao ya vijijini. Kwa hiyo yatawawezesha hao walimu kwenda kuwasaidia sasa wale wanafunzi wanapokuwa katika mazingira ya vijijini. Inaweza kuwa vifaa havipatikani kiurahisi, lakini katika mazingira yao wangeweza kutumia vitu mbalimbali ambao wangeweza kusaidia au kuwafanya wale wanafunzi waweze kuelewa kwa haraka zaidi.
Kwa kweli kupitia mafunzo haya nimefurahi sana, kwa sababu muda mwingi nilikuwa nafundisha somo la hisabati kwa kutumia nguvu nyingi sana. Lakini nashukuru katika mafunzo haya nimepata zana mbalimbali ambazo mimi nilikuwa nadhani kwamba hisabati ni somo gumu, hata kumfundisha mtoto ilikuwa ni vigumu, lakini kwa sasa naona hisabati ni somo jepesi sana, kwa sababu nilikuwa na mitazamo hasi kwamba hesabu ni ngumu, siwezi kumfundisha. Lakini sasa naweza kumfundisha mtoto kwa kutumia mbinu mbalimbali na zana mbalimbali kulingana na mazingira.
Haya mafunzo yanalenga moja kwa moja mwanafunzi ajifunze kwa vitendo kuliko kwa nadharia. Na kwa vitendo kunamrahisishia mwanafunzi aelewe kwa urahisi zaidi kuliko kwa nadharia ambayo ilikuwa inaonyesha kama tunawakaririsha wanafunzi.
Na ikiwa kukaririsha ilikuwa inatupelekea kupata matokeo mabaya hasa wilaya yetu ya Chemba. Ila kwa sasa mimi binafsi nimefarijika, hata nitakaporudi kule shuleni na walimu wangu nitawaseminisha semina kama hiyo au mafunzo kama haya, ili wote tuwe pamoja, tuwe kitu kimoja, nguzo moja, ili tuweze kupata dhana halisi na hasa dhana hizi za kufaragua.
Kwa hiyo cha msingi katika mathematics, yani tulichojifunza katika huu mradi ni kwamba unaweza ukatumia mazingira ya kawaida ambayo akamfanya mwanafunzi afurahi, achukulie kwamba kumbe ni uhalisia wa kila kitu tunavyovisoma.
Binafsi tunasema tunashukuru sana kwa hii fursa tulioipata kama walimu kuja kuendeleza ule ujuzi tuliokuwa nao katika kufundisha somo la hisabati.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.